Tuko hapa Wembley leo ambapo kumekuwa kuna shughuli ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tumekuja kumsikiliza rais aliyotuletea.
Tulikuwa tunafanya ngoma kwa ajili ya kutumbuiza na kuonyesha utamaduni wetu wa Afrika. Tumeanzia katika ngoma, ni kitu ambacho kinasahaulika. Watu wanatumia sana vitu vya mashine, wanatumia vitu vya umeme, wanasahau kwamba asili ni ngoma. Napenda, nafurahi sana. Tumepiga kwanza nyimbo ya kwanza ina mdundo wa Kimasai kidogo tu. Tuki tuki tu, taka taka taka, tuki tuki tu. Ni kama kuonyesha Wamasai ni moja ya kabila kubwa ambalo linadumisha utamaduni wao. Alafu ya pili ni ngoma ya mawindi ambayo inatoka Singida ya Wanyaturu. Walele ambao ni ngoma mdundo unapigwa sana kwenye vitu vya harusi harusi na sherehe na tafrija mbalimbali za nyumbani. Najaribu kupiga na wenzangu ambao sio Watanzania wengi, lakini kuna Mtanzania pia alikuwa anacheza. Mchanganyiko wa watu wanaishi London.
Naomba Francia utuongoze kuimba wimbo wa taifa kabla tujaanza shughuli yetu, tafadhali.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania ibariki, Tanzania tubariki, watoto wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani na Ushirikiano wa Mataifa Bernard Camillus Membe, Mheshimiwa Balozi Peter Kallaghe, Mama Joyce Kallaghe, Waheshimiwa mawaziri na viongozi waandamizi wa serikali mliongozana katika msafara wa Rais wa Tanzania wenzangu, marafiki wa Tanzania, mabibi na mabwana, naomba kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika mkutano huu maalum wa Rais wa Tanzania na Watanzania waishio Uingereza. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Balozi Peter Allan Kallaghe awakaribishe wageni wetu na kuwatambulisha. Balozi.
Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Salma Kikwete, naomba nichukue fursa hii adimu, Mheshimiwa Rais, pamoja na ujumbe wako kukukaribisha London na hususan katika ukumbi huu siku ya leo kuzungumza na Watanzania waishio hapa Uingereza. Tunatambua kuwa umewasili London leo asubuhi baada ya safari ndefu kwa madhumuni ya kufanya ziara rasmi ya kiserikali inayotokana na mwaliko rasmi wa Waziri Mkuu wa Uingereza Mheshimiwa David Cameron. Mimi na Watanzania wenzangu tunaishi Uingereza tumefarijika sana kwa uamuzi wako Mheshimiwa Rais wa kuja kukutana na sisi na kuzungumza nasi kabla hujaanza ratiba yako rasmi kesho. Naomba sasa nitumie fursa hii kutambulisha baadhi ya viongozi waliofuatana na Mheshimiwa Rais. Kwa heshima na taadhima, naomba nitakapowataja waweze kusimama na kusalimia Tanzania. Naomba nianze kwa kumtambua mama yetu mpendwa Mheshimiwa Salma Kikwete. Naomba kumtambulisha Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Mheshimiwa Bernard Membe.
Tanzania oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Naomba kumtambulisha Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Naomba kumtambulisha Waziri wa Fedha Mheshimiwa Saada Mkuya Salum. Naomba kumtambulisha Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe. Naomba kumtambulisha Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Nassor Masoud. Naomba kumtambulisha Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo. Naomba kumtambulisha Naibu Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa January Makamba. Pia naomba kumtambulisha Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Mstaafu Joseph Sibakalia. Napenda kumtambulisha Mkurugenzi Mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Bi Juliet Kariuki. Naomba kumtambulisha Mkurugenzi Mtendaji wa Taasisi ya Uwekezaji na Vitega Uchumi Zanzibar Bwana Salum Hamis Nasoro. Pia miongoni mwetu Tuna mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa NSSF Bwana Abdulbaraka Rajabu, na pia tuna mkurugenzi mtendaji wa NSSF Dr. Ramadhani Dau. Nyote mnakaribishwa sana London na kwenye mkutano huo wa Mheshimiwa Rais wa Tanzania. Bila kupoteza muda, sasa namwomba MC aendelee na ratiba kama ilivyopangwa.
Ningeomba nimwite Ustadh Hamis Faki atupatie utenzi.
Kwa jina lake mwenye enzi, mwenye nguvu na azizi, muomba saba ardhi na mbingu zilotimia. Huyo ni Mungu wetu aliyetumba watu, tutoe shukurani zetu na yeye kumridhia. Nyote muliomo humu na kwa maneno adhimu, assalamu alaikum nyote na waamkia. Maneno sikilizeni ambayo tunaye mgeni, mtizameni mezani mutaweza kumjua. Leo tunaye mgeni kutoka kwetu nchini, ametujia Londoni kuja kututembelea. Si mgeni wa moyoni, ni mgeni wa machoni, mwamjua kwa makini tena bila kuambia. Leo kapata nafasi kutuona kwa kiasi, nasi bila ya kisisi sote tumempokea. Naona ni mtamke mengine yote nisite, ni Mheshimiwa Kikwete ndiye aliyetujia.
Huu mkutano unajua uzuri wake ni kwamba wamekuja watu wengi, yani kwa watu wengi sana. Mtu aweze kusema kwa mkutano ulikuwa na watu wachache, ni watu wengi. Alafu pia kulikuwa kuna wageni, marafiki wa Tanzania, kuna watoto waliozaliwa huku, kwa kuna watu wengi wanataka kumsikiza rais. Siku nyingi hatujamsikia yani, huwa hajazungumza na siku nyingi hapa London.
Mheshimiwa Kikwete, sisi ni raia wake, furahini na mucheke kuja kututembelea. Rais wetu yakini, jione uko nyumbani, nawe kuwa furahani, lolote kutuambia. Hili la raia mbili, sisi sote hili la raia mbili, sisi sote twakariri, ni maumivu ya hatari twapata kufikiria. Jambo la raia mbili ambalo umehubiri, hilo kwetu ni athari ambalo twalingojea. Kama ulivyolianza, Mungu akupe uweza, ili uweze kulisoza kabla kujiondokea. Unyonge twajisikia kwetu tunapolekea, hadi viza kugongewa ndiyo tuweze ingia. Hicho ni kilio chetu twakupa rais wetu, kwani we ndio mwenzetu wa kuweza tutetea. Ama kwa juhudi zako ujue una wenzako, sisi ni raia zako wa nchi ya Tanzania. Uraia tulopata hatuwezi kujitapa, wa kwetu tukiupata tutaweza kuringia. Na twatoa ahadi zetu, tutahami nchi yetu kwa hali na mali zetu popote tutapokuwa. Pia suala la muungano ulolishika mkono, twakupa hongera mno hapo lilipofikia.
Lengo lako kwa yakini ni kuondoa mitihani ilo bara na visiwani, watu waweze tulia. Na amani uloweka sana tumefarijika, umeondoa patashika na nchi imetulia. Nisiwe na nyingi kazi nikawatia simanzi, mukakosa mama mzazi naye kuweza msikia. Nilikuwa nafikiria kufikisha ujumbe kwa Rais wa Muungano au Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Lengo ni kufikisha ujumbe kwa kile ambacho sisi wakazi wa London kinatukereketa, na vile vile kumpa baadhi ya yale mambo ambayo kaweza kuyaendea mbio nafasi aliyofikia katika nchi yetu.
Nakupenda Tanzania,